Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA jana kimekamilisha ziara yake ya kutembelea wananchi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Chama hicho pamoja na vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kwa siku kadhaa vilifanya ziara na kuonana na makundi mbalimbali ya kijamii. Katika kukamilisha kazi hiyo, viongozi waandamizi wa UKAWA wamekutana na wafuasi wao kueleza mambo yanayotakiwa kupewa kipaumbele endapo wakipata nafasi ya kuongoza nchi. Lakini kwanza wafuasi hao wakatoa hoja zao.
Mama ntilie, umepika ubwabwa wako umeuweka hapo, unasubiri mteja aje. Kujakaa saa 6 amefika anakwambia funga biashara.
Kuibiwa pikipiki ambapo hupeleka wengine kuuawa, ikiwa ni pamoja na kupata ulemavu wa kudumu na pia kuwekwa jela na wamiliki wa vyombo mpaka hakuna ufumbuzi wa tatizo hadi leo hii.
Mzima wa biashara kututengenezea mfumo mzima wa ulipaji kodi. Kodi ziwe ni za wazi, maana kodi tunazolipa tunaonekana hatulipi kodi wakati kodi tunalipa ni kubwa sana.
Yaliyosemwa na wananchi hao, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Edward Lowassa ameanza kwa kukosoa chama tawala.
Namuona rafiki yangu Magufuli anakimbia kule mbugani. Anasema maisha bora yanawezekana, mbona China imewezekana? Haiwezekani kwa utawala uliopo madarakani. Tutaziheshimu taratibu za sheria, lakini waache kutufuatafuata. Waache kutufuatafuata. Wakiendelea kutufuatafuata tutawashtaki ICC na watapata cha mtema kuni kule. Kipaumbele changu cha kwanza ni elimu, cha pili ni elimu, cha tatu ni elimu. Mchaka mchaka. Mchaka mchaka. Mchaka mchaka. Ari Selema.
Naye mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe akapata nafasi ya kuwatoa wasiwasi wafuasi wa UKAWA na kuwataka leo kujitokeza katika uzinduzi wa kampeni katika viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam.
Mkutano wetu sherehe kesho zinaanza tangu asubuhi saa 4 saa 5. Wangapi mnasema kesho Jangwani? Vijana msisahau marafiki zenu wa kike na wa kiume. Tunaelewa.